Tuelekee katika kaunti ya Mombasa, mtazamaji, ambako msichana mmoja mjini Mombasa mwenye umri mdogo ambaye pia hana uwezo wa kusikia au kuona, yani mlemavu, amejipata na masaibu ya kubakwa na wanaume katika eneo la Likoni. Leo hii mtazamaji, washukiwa wawili wanaodaiwa kumbaka kwa lazima siku chache zilizopita walifunguliwa mashtaka mahakamani Mombasa. Mahakama vilevile imeamuru msichana huyo kuishi na mwanaharakati baada ya kuambiwa kuwa mama mzazi amekuwa kisiki katika kesi ya mwanaye.
Washukiwa hao wawili Ndoro Sami Athumani pamoja na Nzombo Bakari Kadenge wanadaiwa kumbaka kwa mpigo msichana huyo ambaye hana uwezo wa kusikia wala kuzungumza katika eneo la Likoni mnamo tarehe 4 mwezi huu. Polisi waliwakamata tarehe 9 katika eneo la Likoni pale msichana huyo alipowatambua fika kuwa ndio walimnajisi. Leo walikuwa kizimbani mbele ya hakimu mkuu Richard Odenyo. Walifunguliwa mashtaka mawili, mashtaka yaliyosomwa kwenye kikao cha faragha yani chambers, nayo ni kumbaka kwa pamoja msichana huyo, pili ni kushiriki kitendo kinachokiuka utu na maadili ya jamii. Walikanusha mashtaka hayo, huku mmoja akijitetea kuwa alikuwa akipanga kumwoa huyo msichana na kwamba wazazi walikuwa wakipanga kukutana. Mshukiwa wa pili akijitetea kuwa hajui sababu ya kukamatwa kwake, kwani kwa muda mrefu amejua msichana huyo kuwa mke wa mshukiwa mwenzake. Utetezi ambao hakimu Odenyo alipuzilia mbali akisema wazazi wanaorejelewa wajitokeze kuthibitisha madai hayo mahakamani. Mahakama iliambiwa mlalamishi ambaye sasa amehitimu miaka 18 amekuwa akinajisiwa mara kwa mara, lakini cha kustajabisha ni kuwa kila mara mama ya msichana humtorosha na hivyo kulemaza uchunguzi. Hakimu ametoa agizo kuwa msichana huyo sasa aishi na mwanaharakati wa haki za watoto wala si mamaye, na kutoa onyo kuwa yeyote atakayethubutu kulemaza kesi au uchunguzi akiwemo mamaye afunguliwe mashtaka. Isitoshe, amri imetolewa kwa afisa wa watoto eneo la Likoni aandae ripoti kamili kuhusu msichana huyo na awasilishe taarifa hiyo kotini. Mahakama imeratibu kikao spesheli Ijumaa tarehe 15 wiki hii kusikiliza kesi hiyo. John Juma, KTN, Mombasa.